Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Hatimaye siku ya jana tuliweza kumshuhudia mchezaji kutokea Ghana anayekipiga katika klabu ya soka ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison aliweza kurejea nchini Tanzania baada ya kupewa mapumziko na klabu ya soka ya Simba. Ukiangalia Simba Sports Club kwa sasa ni moja ya vilabu ambavyo vinafanya poa sana, lakini Morrison tuweza kumuona aliweza kuondoka nchini Tanzania katika siku za nyuma huko na aliweza kurejea nchini kwao kule Ghana kwa ajili ya mapumziko kidogo, na tunaona Morrison alivyokuwa katika nchi ya Ghana aliweza kuitangaza Simba katika akademi za kule Ghana. Tuliona aliweza kupeleka jezi zilizoandikwa Visit Tanzania, bila kusahau jezi ya Simba ameweza kuitangaza nchini kwao Ghana. Huyo ndiye Bernard Morrison, mchezaji ambaye Simba kwa sasa wanajivunia kuwa naye. Lakini ujio wa Bernard Morrison katika ardhi ya Tanzania unahusishwa kuja kufanya mabalaa katika mechi ile ya fainali kule Kigoma. Baada ya Bernard Morrison kufika airport pale, aliweza kufunguka maneno mazito kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga Kigoma katika uwanja wa Lake Tanganyika tarehe 25 ya mwezi huu wa 7 2021. Ifahamike Morrison ameweza kusema hivi: "Nimerudi nchini Tanzania kuitumikia klabu yangu ya soka ya Simba Sports Club. Ninaamini tutafanya vizuri katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Vile vile hatuwezi kufungwa mara mbili na Yanga Sports Club. Lazima tuwape furaha mashabiki wa Simba Sports Club kama wao walivyowapa mashabiki wa Yanga furaha. Na sisi Simba lazima ni wajibu kulipa kisasi ili tuweze kutwaa makombe haya mawili ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo Simba waliweza kuyachukua katika msimu ulioisha." Kwa hiyo kwa upande mwingine Bernard Morrison ameweza kuahidi mambo makubwa sana kuelekea katika debi ya Simba na Yanga. Ni mchezaji ambaye tunaona kwa upande mwingine anafanya vizuri akiwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tokea ujio wa kocha mpya Didier Gomes Da Rosa umeweza kumfanya Morrison kung'aa sana na anaonekana muhimu pale anapotokea benchi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini anakumbukwa kuwa mchezaji mzuri katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Morrison aliweza kusumbua sana, aliweza kusababisha penati mbili, lakini Emmanuel Mwandembwa hakuweza kuziona penati hizo katika mchezo ule wa tarehe 3 ya mwezi huu wa 7 2021, ukiwa ni mchezo wa raundi ya pili ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba waliweza kupoteza bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Zawadi Mauya. Kwa hiyo kwa upande wa Morrison ameweza kufunguka na kusema kwamba amerejea nchini Tanzania, na kwa upande mwingine ni mchezaji wa Simba na kesi kule zinazoendelea kasi yeye hahusiki nazo, lakini kwa upande mwingine anaamini Simba itafanya poa katika fainali. Cha msingi tu ni kusikiliza maagizo ya kocha anayefahamika kwa jina la Didier Gomes Da Rosa, kipenzi cha wanasimba, kipenzi cha mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania, mzee wa kukera Bernard Morrison ameshafunguka maneno hayo mazito kuelekea katika fainali ya Simba dhidi ya Yanga kule Kigoma. Ukiangalia ni derby moja safi sana, na tunakukumbusha tu katika mchezo huo mashabiki ambao wameruhusiwa kuingia ni mashabiki 20,000 tu wataweza kushuhudia mchezo huo katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma. Na Bernard Morrison tayari ameshaweza kuweza kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo wa fainali, ambapo fainali hii watu wengi wanaamini itakuwa bora, itakuwa nzuri kwa sababu ukiangalia wote wanagombea kombe. Ukiangalia kwa Simba, yeye tayari ameshaweza kuchukua kikombe cha kwanza cha Ligi Kuu Tanzania Bara, na tayari Simba na kikombe kile cha Ngao ya Jamii. Kwa hiyo anahitaji kuchukua tena kikombe hiki cha tatu, yani kikombe cha kombe la FA finali ili aweze kutimiza vikombe vitatu ambavyo alivibeba mwaka jana. Kwa hiyo wanakuambia patashika nguo kuchanika kule Kigoma. Dondosha maoni yako, una nini cha kuliambia benchi la ufundi la Simba kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga? Je, Bernard Morrison aanzie sabu ama aanze ndani ya kikosi cha Simba Sports Club? Kwa sababu tunaona Morrison akitokea nje ndiye anakuwa mzuri zaidi. Sasa hebu toa ushauri kidogo, Morrison katika mechi ya Simba na Yanga, je, aanze ama aanzie benchi? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, bye bye.